Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So pale hapa hivi Kenya kuna jokes mingi sana. Sijui kama mmecheki huyu msee mwenye ana claim yeye ni mtoto wa ELON MUSK. Na the guy is 40 years, then ELON MUSK is 56. So the guy ana claim ELON MUSK alimzaa kama ako 16 years old. But ukiangalia sura ni copyright, like kule ni ELON MUSK. Kama angekuwa mzungu, angekuwa ELON MUSK. Unaona? So huyu guy ameona hii chance, mtu yangu, hii chance hainipiti. The richest man on planet, tunafanana na mimi sina do, na yeye ana own almost everything. Hapana mtu yangu, mimi ni mtoto wake. Sasa kitu mimi nashangaa ni ati kwani amegundua yeye ni mtoto wake jana? Like hii period ingine maybe huyu msee akiwa 38, maybe 2 years ago. Niko sure ELON MUSK bado alikuwa richest. 2 years ago. Huyu msee alikuwa wapi kusema hivi? So Kenya, kitu hiyo happen Kenya ni ile pressure, unaona? Pressure fulani ya social media. So jamaa niko sure kila mahali alikuwa anaenda, anaambiwa buda si wewe ni ELON MUSK, buda si wewe ni ELON MUSK, ELON MUSK, ELON MUSK. So hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure. Then mjamaa life tu inaendelea kumsunda tu. Mjamaa anaona, sitoboi, sitoboi, na mimi ni ELON MUSK. So ile pressure ya Kenya nini nini, ai, jamaa akaamua kujitokeza bana, mimi ni ELON MUSK. Sasa hapo hivyo kuna venye ELON MUSK anaweza chukulia in two ways. Unajua hao wazungu wanakuwaga na mambo tu yao mingi tu. So kwanza anaweza ona ni black, akasema anadai kumshika, kumfunga juu maybe ya kumdanganyishia. Unajua watu wamezoea wanadanganyishia wasee wote tu. Kama nani, kuna wasee wengi tu wenye unasikiaga, oh, huu ni mtoto wake nini nini, ndio story ianze ianze, then he end up somewhere ama nowhere. So hii ya ELON MUSK anaweza taka kumarrest ama anaweza jengwa ka kitu ama bado anaweza tu assume, lakini kulingana na ile hit yenye Kenyans wanakuanga nayo, huyu msee hawezi kuwa arrested. Unaona, kwa sababu Kenyans online hadi ELON MUSK hawezi sema shit, hata kama ana own hizo vitu bado tu hawezi sema shit. Unaona, online hapana. Kuwa arrested hawezi. Number 2, kitu yenye haiwezi fanyika ni ati ELON MUSK kumjenga do. Sidhani kama anaweza mjenga do juu ELON MUSK anaweza ichukulia tu, ni kitu down low, down low. But nimecheki wazungu washaanza kupost huyo msee. Naona kuna wale ma content creators wazungu wabigi wabigi, nimeona wamepost post a Kenyan man claims to be ELON MUSK son nini nini. Naona so huyu msee nyota yake ina blink tu hivi. So it's either i rise ama ibaki hapo penye iko. Unapata of which ELON MUSK msee, mimi ningekuwa ELON MUSK ningekuwa nishasaidia huyu boys juu tu tunafanana. Unaona hiyo tu kufanana tu hiyo. Si reincarnation juu wote bado wako hai, but tu ile fact that wanafanana ni evidence tosha huyu msee mko related, hata kama ni from another world ama nini nini nini, ama from different times. Unajua wanasemaga tukiishi tunarudi tena, tunaishi tena tunarudi, unapata so vitu kama hizo ndo zinafanya ningekuwa Elon ningejenga huyo msee madolari mingi sana. Adios muchachos.